Again.
Shukrani sana.
Aslay, karibu sana kwenye show bwana Fresh. Tunaizungumzia Ni Bebe ambayo kuna ngoma kadhaa ambazo zilikuwa nyuma ya Ni Bebe ambazo ulikuwa unatoa kama back to back. Sasa hivi Aslay amekuwa afanyi zile back to back, ili kwamba ndo target yako ilikuwa ni ile tu au ni aje?
Muziki umebadilika mzee, afu muziki umekuwa biashara ya ushindani. Yaani sio muziki ule ambao unaona kila siku unafanya ukaenda, tu lazima ubadilike, uchange.
Yeah.
Nimefanya back to back nikaona wasanii wengi nao pia wanafanya back to back, sio mbaya kwa sababu mwisho wa siku mimi nimeonekana kama mwanzilishi. Natafuta sasa njia nyingine ambayo naweza nikafanya watu wengine wafuate.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tunatengeneza vitu ambavyo vio vikubwa hata mashabiki wakikaa wasikuchoke wapende muziki wako.
Oh yeah. Ikiwa mwanangu ni mtu ambaye pia unafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, Meda pia anafanya vizuri leo, unasindikiza show yake. Hivi kitu kikubwa ambacho unaweza kumzungumzia Meda Aslay ni nini mwanangu?
Nilikuwa naye kuna interview tulikuwa tunafanya sema akasema discipline kikubwa.
Yeah.
Ukiwa na discipline unaweza kufika sehemu yote. Discipline sio kwenye muziki tu, kazi yoyote unayojua wewe lazima uwe na discipline. Jamaa ana discipline, nimeona anavyoongea, nimemsikia na namjua, namfuatilia muziki wake naupenda. Kwa hiyo naamini atafika mbali.
Oh yeah.
Yeah.
Aslay, tukiangalia saa hizi tunaangalia kwamba wanamuziki wengi wanatoa album, mwingine anatoa mbili, mwingine tatu. Vipi kuhusiana na wewe?
Hiyo iko ndani ya management yangu ambayo tunaweza kupanga wenyewe na tukajua lini tutafanya kitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi bado tunatengeneza ngoma ziwe nyingi zaidi ambazo tunataka tufanye kwenye album. Yeah.
Bana,
Lakini wazo la album pia lipo.
tuna mengi ya kuzungumza lakini kikubwa tunazungumzia show leo. Meda, vipi mwanangu, upepo mpaka sasa ambavyo unauona?
Kiukweli niseme alhamdulillah, mashabiki wako hawajawahi kuniangusha kwa sababu mimi nyumbani na wana support vya nyumbani.
Yeah.
So mimi kiukweli I'm feel proud kwa vibe, yeah.
Yeah, for real. Okay, Aslay ameweza kusifia mwanangu una discipline, mshawahi kufanya interview vitu kama hivyo, ameona hivi kuna kazi yote tunaweza tukategemea kati ya Meda na Aslay?
Tuseme inshallah kwa sababu sisi sote ni wasanii, na muziki tunafanya vizuri pia. Aslay mtu mkubwa anafanya kazi nzuri, watu wanapenda. So nafikiri we are family. Sisi ni wanamuziki tuseme, yeah. So wategemee chochote kinaweza kikatokea.
Aslay, mara mwisho kudondoka Iringa Town ilikuwa lini?
Muda kidogo nimekuja mwezi ya mwezi na 8 ndo naosha.
Yeah. Okay, Gachi wa mitindo upo fresh?
Niko vizuri. Aslay inaonekana kwenye show zake anajaza sana.
Yeah.
Hata Meda pia akifanya show anajaza sana. Ashaifanya show kadhaa, nimeshuhudia Meda, Aslay, lakini pia mziki wa Aslay unasemekana kwamba ni mziki ambao watu wazuri wengi lazima wacheze na wengi wanalia. Vipi leo matarajio yako katika usiku wa Meda pale M The Best, watarajie nini?
Nimekuja Aslay lakini nimekuja na watu kibao ambao naweza nikasema mimi kama mimi hata kama nikisema pale nisimame naweza nikamaliza show mpaka tukafanya mpaka saa 6 saa 7 mchana. Lakini kikubwa wategemee tu burudani nzuri, wategemee kazi nzuri kutoka kwa Aslay. Nimekuja na Berry Black kutoka Zanzibar, nimekuja na Osama na Podo ndugu zangu.
Okay.
Ya, nimekuja na mtu anaitwa Chiba. Kwa hiyo kikubwa burudani nzuri. Mimi nafikiri wananijua mashabiki zangu. Nikiwa stejini sitakigi longo longo. Kwa hiyo burudani tu nzuri.
Nafikiri sasa hivi maisha yamekuwa mazuri sana, unaota kitambi mzee wangu. Do.
Sio mbaya. Unajua ukikonda watu wanaongea ukinenepa, acha unenepe watu waongee. Kwa hiyo unenepa kitu cha kawaida. Lakini kikubwa mazoezi tunafanya. Tupunguze punguze mafuta.
Meda, usiku wako leo, usiku wako pale M The Best, watu wengi wanakusubiria sana.
For real.
Wamekuwa proud pia kwa mtu wao wa Iringa, wanakuja kuzindua wimbo wako hapa hapa Iringa, si ndio? Kipi cha kusema kwa mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi, baadaye wanataka mkajoin pale M The Best, kipi cha kuambia?
Mimi niseme ninawapenda. Yaani mpaka niko hapa ninawapenda, na kwa nini nimekuja kufanyia nyumbani singefanyia sehemu nyingine, watu wanauliza. Kwa hiyo mimi nimeona ni sehemu ambayo naweza nikapata baraka zangu nikaondoka nazo zikanisaidia kufikisha sehemu nyingine. So naamini watu waje kwa wingi, tuangalie video kwa sababu sijatambulisha sehemu nyingine, nakuja kutambulisha nyumbani. So hichi ni kitu ambacho kama zawadi kwao. So waje kwa wingi sana. Yeah.
Tunaizungumzia moja kati ya tunaizungumzia MCN. Ulishasema kama sio lebo, lakini ni kama ni sehemu ambayo kuna watu wanawapa mafunzo vitu kama hivyo. Vipi baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye MCN watapata nafasi ya kuperform leo?
Nafikiri hiyo ni mapema sana kuizungumzia kwa sababu sasa nafanya kazi kama chini ya Afi Entertainment ambayo kampuni inanisimamia mimi. So kuhusu MCN ni kampuni yangu ambayo itakuja kuwa chini yangu mimi. Kwa hiyo hiyo siwezi kuzungumzia sasa hivi, lakini nafikiri watu focus zaidi kwenye Afi Entertainment na Meda zaidi. Nafikiri kuja kuwasaidia pia vijana wenzangu. Sio kwamba nina pesa au nini, lakini kuna njia ambazo nimepita, nikimpa mtu connection, pita pale, pita pale, tunasaidiana, tunasogea. So nafikiri tutakuja kuzungumzia kwenye interview nyingine inshallah.
Na umezungumzia kama video yako itakuwa exclusive leo pale MZ Best mwanangu, lakini umesema una surprise unataka ufanye kwenye show hapa. Sijajua ni ipi. Au ndo tuna introduce video?
Hapana, nimeleta sababu hapa ni TV ambayo ya nyumbani.
Yeah.
Yes, kwa audio imeshatoka, nimeleta kama sababu nafikiri nikitoka hapa sitakuwa na muda tena wa kurudi. Kwa nikaona niwaletee pia. Nafikiri baadaye mtaweza kucheza, lakini nafikiri sio sasa hivi, mpaka tu preview.
Okay.
Yeah.
Meda, leo ni usiku wako.
No.
Ni mziki gani ambao umekupa mafanikio makubwa na lazima utaucheza tu katika siku ya leo?
Nafikiri nyimbo yangu ya kwanza, Barua kwa Diamond. Nafikiri mwanamuziki yoyote anapoanza wimbo ambao unamtoa ndio wimbo wa kuupa heshima. Mimi Barua ni nyimbo ambayo nilifanya watu wakanifahamu kwa wingi. Baada ya hapo kanitengenezea njia nzuri za muziki wangu na kusogea sehemu nyingine wakanifahamu. So nafikiri ndio wimbo wa kwanza kuweza kufungua kuwakumbusha watu nimetoka wapi na mpaka ambapo nimefikia. Mwisho wa siku tutamwisha video yangu African Dada. Yeah.
Okay, tunamzungumzia Nasi pia, moja kati ya mtu ambaye anahusika kwenye show leo, lakini yupo pia tuweze kupiga naye story sababu tuna vitu vingi pia. Nasi bwana, popote ulipo najua unatizama muda huu, asante kwa kuja pia. Tunamzungumziaje pia? Ngoma nyingi mshafanya, shoki, video kama kuna sekeseke zilitokea, mrembo Uswazi pia. Leo mtapata nafasi ya kuperform zile ngoma pamoja au iko vipi?
Nafikiri tutapata nafasi kwa sababu Nasi ni mwanangu, Nasi ni mpambanaji na siku zote mimi napenda mtu ambaye anapambana. Yeah, kwa nafikiri tutaperform nyimbo zote ambazo tumefanya na Nasi na nyimbo zake nyingine. Na sababu ni msanii mzuri, anafanya vizuri, watu wanaelewa kazi zake. So watu wategemee vitu vizuri. Yeah.
Okay, Gatu Mtindo vipi? What up? You good?
Niko vizuri mzee wangu. Umesema tusichimbe sana au tuchimbe tu?
Fine. Simple, tunazungumzia show sana bana. Sifanye hivyo.
Kidogo tu kwa Aslay bwana, nichimbe kidogo.
Okay, sawa.
Aslay, ilionekana kuna baadhi ya media ina support sana muziki wako, lakini sio tu pekee yako, kuna mtu mwingine mlikuwa mpo connection yani ya karibu sana, lakini baadaye kama wewe ulikuwa ume move out, yule mtu mwingine akawa anasapotiwa. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Sijakuelewa.
Kuna media moja ilikuwa na support sana muziki wako wewe na mtu mwingine wa kike, lakini baadaye ikaonekana wewe kama umequit ama hawakupi tena support ambayo walikuwa wanakupa mara ya kwanza, wakawa wamebase kwa mtu wa kike yule pale. Kuna ukweli wote kwamba siwezi kuitaja, ila ipo media hiyo,
Media gani kwanza?
Taja. Hatuwezi kuita yake, tusifanye hivyo bana.
hatuwezi kuitaja.
Sijui, ndio maana nashindwa kuelewa media gani kwa sababu naamini muziki wangu na support. Kila media ina support muziki wangu.
Kuna media moja mshafanya tour nyingi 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 nyingi.
Nimefanya kazi nyingi mzee baba.
Sema imekuwa kikubwa sana. Mbele mwanangu African Dada pia tunaizindua Iringa leo mwanangu pale MZBS Night Club pia mwanangu vipi? Hivi kuna kikubwa ambacho ushawafanyia wakazi wa nyanda za juu kusini mbali na kuzindua tu video kwa leo yani?
Yeah.
Au itakuwa kama surprise pia?
Mimi nafikiri kuna surprise nyingi siwezi kuziongea. Mimi Iringa nawapenda kiukweli na yani napambana sana juu ya mkoa wangu. That's why naweza kupambana kuwaleta ndugu zangu kina Aslay waje kusupport, ili mradi tu watu waone kwamba tunausogeza muziki wetu wapi, kwa sababu watu wengine hawakutegemea kama Aslay angeweza kuja leo, lakini ni love yake pia na support. So mimi sina mengi ya kuongea kwamba kuna kitu cha special zaidi kitafanyika, lakini watu waje, kuna surprise nyingi kama ambavyo Aslay amekwambia kuna wasanii ambao hawapo kwenye mention, lakini Baby Black yupo mkongwe hapo, Osama na Podo, wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Moja kati ya comments pia ambazo nimezifuatilia watu wameona Meda anaizindua African Dadas, lakini kulikuwa kuna ngoma ambazo kama umezitiza. Kuna ngoma kama Subira ni mwana watu wanahitaji hivi. Hii iko vipi?
Subira, Subira wimbo wangu.
Yeah. Yes. Moja kati ya ngoma ambazo ilionekana kama umezitiza hivi kuja kuziachia, lakini inaonekana kama unazindua African Dadas.
Mimi na nyimbo nyingi. Nafikiri kila kitu kiko kuna uongozi, taratibu. So nafikiri taratibu zilizopo kwa tunazungumza African Dada, nyimbo nyingine zitakuwa. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana Aslay, hivi moja kati ya ngoma ambayo unaiamini sana ya mzazi wa kuitwa Meda ni ipi? Wakati kitu anaifanyia kitu.
Sidhani. Hiyo hapo sidhani hata ngoma yake mpya nimesikia ya African Dada pia nzuri.
Okay. Bwana tunarudi wanetu, bado tuko nao kama tutakuwa na dakika kadhaa hivi za kupiga nao story. Wakati muda huu tukiweza kuitizama Sizani, moja kati ya ngoma ambayo leo mnyamwezi wa kuitwa Meda ataweza kuiperform pale live na izungumzia MZBS Night Club.
Mwambie gata tu.
Hii umetoka kuitizama na izungumzia Sizani ya mzazi wa kuitwa Meda Classic akiwa na Timbolo Mondani, director ni Jose. Mwanae sana Ken. Aslay, hii ndo kama imeonekana ni ngoma yako best kwa mzazi wa kuitwa Meda. Hivi mwanangu unaweza ukapita nao kidogo tu. Yaani tuone vile yani kweli.
Ufundi kashafanya Meda, mimi siwezi nika.
Wewe tu hata kama ikiwa kwa muundo wa cover sawa pia.
Oh, sidhani moyo wangu mimi nitaweza bila yeye.
Kidogo tu.
Sidhani taweza mwacha nikabaki mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Halo.
Belinda vipi fresh?
Poa.
Naona kama down sana. What's the problem? Au zile vibe kama zime
Nimesikiza kwanza. Ah, si umejua zile interview za akina nani nani dawa zipo.
yeah. Ah, okay, una kitu gani kikubwa?
Kikubwa ni kwanza nataka kumuuliza Meda, siku ya leo, leo ni siku yako na ni siku muhimu sana.
Naam.
Ni kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki cha tofauti kwako?
Mimi nafikiri ambacho ningependa kuahidi ni kufanya show nzuri, kufanya kitu ambacho inawezekana sikuwahi kufanya before. Unajua siwezi kusema nitafanya vitu vya nitafanya vya maajabu sana, lakini nitafanya kitu kizuri zaidi ambavyo watu walikuwa wakiniona before. So kuna advance ambayo nitaifanya. So sina kingine cha kuambia zaidi ya hivyo tu.
Okay.
Mimi naelewa sana muziki wako Meda. Lakini mashabiki pia wao wanatoka wakisema vile mikono juu kuwaimbisha mashabiki vile.
Nashukuru bro.
Nafikiri itakuwa inawachosha. Tuache washabiki waimbe wenyewe. Si ndio? Eh?
Hey bro,
Tuache waimbe wenyewe bwana, maana kuna wasanii wengine bwana wakijaga sehemu mtu anakuwa na love ndio, lakini utasikia mikono juu, show inakuwa ni kama mtu anaanza kujutia sasa, da, nimeenda pale lakini nimeimbishwa sijui na hivi. Tuache washabiki waimbe wenyewe. Nafikiri Meda mkali sana wa stage pale.
sema shamba bro.
Mimi nakuaminia sana. Mkali sana wa stage, yale maono yako yale yote yawepo pale. Ndio? Eh?
Dancers vipi mwanangu? Tunawatumia au
Timu ipo, timu ipo, watu wategemee tu mazuri, yaani wategemee show nzuri in short.
Kikubwa zaidi pia mbali mwanangu na uzinduzi wa video yako leo. Tumeona kama nazungumzia siku mbili au ni siku moja, unaweza ukanisahihisha. Uliweza kutembelea shule ambayo uliweza kusoma vitu kama hivyo. Ile kikubwa mwanangu ilikuwa yani ni kwa njia gani?
Ujue mimi natamani sana kujihusisha na vitu vya kijamii. Isitoshe mimi nimetoka kwenye familia duni sana. Kuna wadogo zetu pia ambao mashuleni ambao wana hali ngumu, unajua. Sio kama tuna uwezo wa kusaidia shule nzima kufanyaje, ila kuna wale watu ambao tunaweza tukawaface bana, na hichi kidogo chukueni, hata Mwenyezi Mungu pia anarudisha baraka. So nilitembea shule ambayo nitamani kutembea shule zote ambazo ziko mkoani, lakini sina uwezo huo, sikupata fursa hiyo. Nikasema acha nitembee shule ambayo nilisoma. Nilisoma shule ya msingi Sabasaba.
Yeah.
So nilifika na kiukweli walinipokea vizuri, wanafunzi, walimu ambao wamenifundisha, na nashukuru walimu wengine sikuwakuta, wengine niliwakuta wakiwa hai, unajua. Kwa mimi kwangu nachukulia ni kama sehemu ya kujipatia baraka zangu, na sikuishia pale, pia nilienda hospitali ambako pia nilizaliwa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hii pia tunaona tour yako ni ndefu, unazunguka Songea vitu kama hivyo. Kule Songea pia tutaweza kuzunguka mashuleni vitu kama hivyo. Zoa hujasoma kule.
Nafikiri ratiba ya Songea haikuwa imeweka donated, nafikiri ni Iringa peke yake, kwa sababu tuna ratiba bado ni ndefu sana. Yeah, Iringa nilikuwa na fursa hiyo kwa sababu nilifika kabla ya kina Aslay, nimefika days kama 4 nyuma. Yeah, kwa nilikuwa na muda wa kufanya vitu vingi, lakini Songea sina muda wa kufanya vitu vingi sababu tukifika tunasafiri tunakwenda Mbinga Ruvuma.
Zungumza na wadau wa Iringa Town, baadaye wadondoke pale club au lolote ambalo unaweza ukashare nao mwanangu.
Mimi naambia watu wa Iringa waje kumsupport kijana wao. Kijana kutoka Iringa na anapambana imradi afikishe mkoa wake pale unapohitajika kufika. Kwa hiyo kikubwa mimi nimekuja kumsupport na naamini mashabiki wa Iringa wako wengi sana wanapenda muziki wa Meda na muziki wa Aslay. Naamini watakuja kwa wingi na wasitegemee kuangushwa, wategemee burudani ya kutosha.
Bigi.
Mimi nashukuru for the time, nafikiri MTV ni nyumbani, Iringa ni nyumbani, na kiukweli nikijaga hapa na feel kabisa yani niko clear. So watu waweze kuja kwa wingi, I'm the best club, niko na ndugu yangu Aslay, kaka yangu Belly Black yupo, kuna wasanii wengine kina Osama na Podo. So nafikiri Aslay ameweza kuletea kama ni zawadi. Mimi sikutegemea kama Aslay angekuja na timu ambayo amekuja nayo kiukweli. Yaani niseme namshukuru sana for this support ambayo ametoa. Watu wasikose tu kuja.